Sana kuja kwako. We ni mtu mtulivu, naona umeambiwa tu karibu na ukaja. Songa hivi dada yangu tena, kwa sababu nasikia hiyo kuna kitu na kuna sauti na ina pick kwa hiyo mic. Ebu inua mic nione. Haya, ebu sawa, imetulia. Sasa dada yangu, nimefurahi sana kwa sababu jambo la kwanza umenipa heshima mimi. Sawa? La pili pia umewapea heshima Waislamu, kwa sababu mkutano huu tumeiweka malengo yetu ya kwanza ni kwa sababu ya kutangaza amani. Tunaenda katika uchaguzi na watu tumezoea kawaida yetu, kila uchaguzi ukifika ndio watu wanakosa amani. Sasa sisi vijana wa Kiislamu tukaambiwa, nyinyi kwanza Waislamu mkiwa mnazungumza na watu, watu huwa wanawasikia. Tukaona sisi vijana tutoke. Leo mimi ni mwezi wa pili sasa sijaingia kwa nyumba yangu anione watoto wangu hivi, hapana. Kwa sababu gani? Natetea Kenya. Amin, inshallah. Tutamwombea kwa ujumla, si mimi peke yangu, maana ni jambo la jamii kwa ujumla. Alafu yeye pia akuja alete sadaka yake hapa. Hii maiki yetu na balaa, kuna gari letu limeharibika huko, linahitaji kufanyiwa service. Inshallah kama tunajua ni ndugu yetu, lakini pia asisahau kwamba kuna dini wa dunia. Ehe, dada yangu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kuja kwako, na jambo lilo tumekuja hapa ni kwa sababu ya kutangaza amani. Tunaotangazia Waislamu na Wakristo kwamba jambo la kwanza ni amani. Kwa sababu gani? Mimi nimejenga duka, Mkristo ananunua kwangu. Mkristo amejenga jumba, mimi ninakuwa mwenye kukodisha kutoka kwake. Kuna wale mpaka wanaishi kwa vile vyumba vinaitwa face me I face you. Hapo ni Mkristo, hapa ni Muislamu. Wanavumiliana, ndio choo moja, ndio bafu moja, itakuwa tu ule ule sijui ametema mate, lakini wanavumiliana, anamwaga maji inaenda. Tubaki kwa amani hiyo, tubaki kwa amani hiyo, hiyo ndio muhimu. Vijana vile vile, sisi ndio tuna kasumba ya kutumika kwa kufanya vurugu. Haki yetu, haki yako gani? We haki yako ni ugali, inaingia kwa tumbo yako, na nyumbani ukalale. Wacha mambo yako mingi bwana. Haki yako ni ugali. Wewe ona ugali imetumbukia kwa tumbo imetulia, maji juu yake, usingizi ndio haki yako. Wachana mambo mingi bwana. Haki yako, ule jamaa amelala soft huko, amelala kwa mattress kuanzia chini mpaka juu ni mattress. Wewe kwa mbao inapiga kelele huku, sijui kunguni wako na wewe wanakunyonya tena, unaenda kulia haki yako. Ambia kunguni wacha kunitesa. Hii balaa gani? Nawaambia vijana, amani ni jambo la msingi, alafu tuache mihadarati. Mihadarati iko kwa classes zote, pombe gani, unga sijui gani, oh sijui nini, yote hiyo ni mihadarati. Tuwe wenye kutumia hizi vitu responsibly if we are using them. Sawa eh? Lakini katika Uislamu inasema kata yote. Naam, dada yangu, uko na swali la kuniuliza mimi? Purity. Uko na jina moja mzuri inatokamana, the root word is pure. From pure to purity. Wewe hata sijui itakuwaje ukisilimu wewe na kuita Aisha mkewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama la sivyo na kuita Asia mke wake Firauni. Naam, si ndio? Asia si Asia ni miongoni mwa wanawake wanne ambao wanaingia wapi? Peponi bila hesabu. Yani wanawake wangapi? Lakini alikuwa na mwanaume jabali kweli kweli. Astaghfirullah. Uko na swali la kutuuliza dadangu? Hujui kenye kinaendelea. Nimekuambia hivi, Waislamu tumekuja nje kutangaza mambo mawili. Ya kwanza ni amani, ya pili ni kwamba tumekuja kutangaza Uislamu, tufundishe watu Uislamu. Sasa kama wewe unawaona Waislamu kuna vitu ambavyo wanasema sema ama wanafanya fanya, haikuingii kwa akili, unataka kujua yani kwa nini Waislamu wanaenda na maji kwa choo? Kwa nini wanawake wa Kiislamu wanajifunika? Kwa nini Waislamu saa yote ni Allahu Akbar, Allah wanaimba? Sawa, Uliza maswali kama haya, maana mimi najua maswali kama haya yanaulizwa. Sawa.
Nikiuliza mtakasirika.
Si ndio? Kwa sababu nimekuambia assume these people are not there. Mimi sina hasira, wao wanakuwa na hasira, lakini mimi sina.
Yeah.
We niulize mimi, wachana nao.
Swali la kwanza.
Safi.
Mbona wamama Waislamu wanajifunika haionekani?
Asante. Asante. Sasa mimi pia kabla nikujibu nataka nikuulize swali. Kwa mfano leo ukichukua ndizi, sawa, ndizi, ukienda sokoni uone kuna ndizi hii ya kulika hii, sawa, yule muuzaji ukamwambia nataka ndizi, sawa, akachukua, ukaona alikuwa sijui anaosha nini ama viatu ama nini, alafu akachukua ile ndizi akatoa gamba lake, alafu akakutolea akakupa, utakula? Huwezi kula. Kwa nini?
Ya.
Oh, ni chafu. Asante. Haya, sawa. Haya. Sasa hiyo swali kwanza umeweka vizuri, kumbe ni uchafu kwa sababu imetolewa katika gamba. Sasa Qur'ani inasema hivi katika sura ya 33:59 Qur'an. Soma 33:59.
Mama ameuliza swali, kwa nini wanawake Waislamu wanajifunika?
Na tunamjibu sasa kwa nini wanawake Waislamu wanajifunika.
Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Asema Mwenyezi Mungu, ewe Mtume,
Ehe. Ewe Mtume,
waambie wake zako
huyu mtume ambaye anaambiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwambie wake zako
na binti zako
na binti zako
na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
na wanawake wengine wa Kiislamu sasa kama hawa. Ehe.
wajiteremshie uzuri nguo zao.
Mpe. Qur'ani inasema wanawake wajiteremshe uzuri nini? Yeah. Nguo zao. Mpe. Amesikia. Unajua ukiona amesmile ameona chini, anajua imefika. Ehe.
Kufanya hivyo utapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima.
Mpe. Kumbe mwanamke akiwa amejifunika vizuri, amejistiri, anakuwa ni mwanamke wa kuonekana akiwa anatembea hivi, atakuwa anaonekana ako na nini?
Ni smart lakini uzuri yake ionekani.
Sio amesema hapo, atakuwa ataonekana kuwa mwanamke wa nini? Wa heshima. Kwa mfano leo dada yangu mwanamke amepiga ile miniskirt, sawa, amepiga na body top, alafu na bra imesimamisha, umeona sasa mpaka saa 6 hivi, alafu huku kuna ile fundi alikata kimaksudi tu alikata, sawa, akasahau kushona, na ni miniskirt amekatiza hapa, alafu huyo msichana akawa ameneemeshwa vizuri, Mwenyezi Mungu amemneemesha akakula vizuri avocado na nini, akanenepa, sawa apite katikati ya wanaume hivi, anadengua taratibu, hata hana haraka, sawa. Na akuje mtoto wa kike ambaye amejifunika vizuri, sawa, huyu msichana amepita dakika moja mbele, alafu huyu wa Kiislamu anafuatia. Yupi watabaki wakiangalia?
Tabaki kuangalia huyo ako na malengo yake.
Kwa nini?
Juu unamuona ni mahali hapo.
Yeah? Unasikia ile Kiswahili inasema kizuri cha jiuza, kibaya cha ji. Unajua hiyo?
Italingana kila mtu na dini yake.
Sasa hapo ya dini, mimi sijazungumzia dini, tunazungumzia mavazi. Sawa?
Si Muislamu anavaa mavazi yake na Mkristo anavaa mavazi.
Kwa maana hiyo Wakristo wameambiwa wasivae kama Waislamu, si ndio?
Eh.
Unajua Biblia wewe?
Walitoa wapi hao?
Mike tumia. Unajua Biblia?
Najua.
Unaipenda? Unaipenda? Unaiamini?
Eh.
Haya, sasa mpe huyo mwalimu wangu tusikie Biblia nayo inasemaje. Timotheo wa kwanza 2:8.
Alright.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Hii ya Waislamu hii ni dini yao. Haya, wacha tusikie Ukristo naye inasemaje.
Timotheo wa kwanza 2:8 inasema hivi,
2:8 inasemaje?
inasema ikiendelea kusema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ehe, mpe. Kwanza Biblia inasema inataka wanaume waswalishe kila ongea kwa microphone. Inataka wanaume wasalishe kila sehemu gani? Kila mahali. Hivi leo kanisani wanafuata andiko hili? Hakuna kina dada Jane. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hawako hapo? Si wapo eh? Si wanasalisha? Tupigie Bwana mpambio moja. Bwana mwingine kama Yesu hakuna Bwana mwingine. Si ndio hiyo? Si wanaongozaga swala? Haya, Biblia imekataa kwanza. Endelea sasa mwalimu wangu.
Nasema hakuna bwana mwingine kama Yesu na hakuna bwana kwa nyumba.
Hakuna Bwana mwingine kama.
Yaani waume hawana wivu kabisa,
Hakuna hapo wanaume. Tena sisi tena kanisani wako wao wanaume na wanawake. Mwanamke hakuna bwana mwingine kwengine kama.
na hapo hakuna bwana yake karibu, anashangilia.
Alafu bwanake pia hakuna bwana mwingine hakuna.
Basi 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 basi,
Mpaka nashangaa wale wako kanisani wote wanakuwaga wanawake ama usiende bwana. Ngoja kwanza. Usiende. Na ndio hiyo maandiko namaliza. Sikia tu. Ile ilikuwa ya Qur'an, sasa tusikie Biblia.
tuendelee mwalimu. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Piteni.
Nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Hamza, karibisha hawa.
huko wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio. Wala ndio.
Vivyo hivyo, vivyo hivyo, vivyo hivyo, vivyo hivyo wanawake wajipambe na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Nini? Kumbe Qur'ani inasema wanawake wajipambe na mavazi ya kujistiri. Biblia vile vile inasema ndio.
pamoja na adabu mzuri
Naam, na pamoja na adabu mzuri, si kwa kufanyaje?
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
Endelea. Wengi wanapenda kusuka nywele zenye zafika kwa mgongo. Tena anasema uliona ile
wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani,
wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani.
bali kwa matendo mema kama iwapasavyo.
Mpe dada yangu, hiyo ni Biblia. Unafuata hayo
Eh.
wewe? Unavaa mavazi ya kujistiri? Okay, sawa sawa, haina shida, haina shida. Mpe huyo. Wakorintho wa kwanza. Amekimbia. Aya, Waislamu mko
Ndio hao wamesoma.
Waislamu bora tumefikishia, mashallah. Na mimi namshukuru sana huyu dada, ni ako mkono juu Waislamu.
Watatu wanatuuliza maswali
Yangu iko juu bado mnyime teremsha. Teremsha chini haya. Brother, nawaomba tukae tuzungumze maneno ya Mungu.
wote
Tena mimi naona leo umekuja na Biblia yenu bwana.
wako na
Itakuwa ni raha sana nisome Biblia yenu. Sijaisoma Biblia zenu bwana. Tafadhali. Naomba. I want us to read scripture. Si huwa mnakujaga mnatubishia mlango. Brother, unamjua Yesu? Sasa leo mimi pia nataka niwaonyeshe, mnamjua Isa? Kujeni. Kujeni niwaonyeshe Isa kwa Quran. Please. Mwalimu, hebu nisomee Isaya 1:18. Tujue kama ni
1:18 Isaia inasema,
inasemaje?
haya njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya, twendeni. Twendeni. Twendeni tusemezane. Si ndio na sina sasa mtauliza swali mmesimama, si mketi. Utaniuliza swali umesimama, si uketi. Msiogope jamani. Kwani si nikutetea dini yenu tu, mtabaki kuwa Wakristo pale pale, mimi nitabaki kuwa Muislamu pale pale. Hapa tunafundisha tu jamii na jamaa.
Sisi ni kama tu blackboard tu. Wewe unaona mwalimu anaandika kwa blackboard, yeye kila siku anaandika kwa blackboard.
Muhammad.
Hakuna siku ile blackboard ina adjust ikuwe na akili.
Ustadi Muhammad. Muhammad.
Kila siku inafutwa. Haya. Naam. Mwalimu wangu, mkono wa kulia mwisho kabisa ndio tunaanzia far right. Far right. Oya, chukua mic.
Swali moja la 40.
Brother, amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe pia.
Mimi naitwa Hamza. Wewe unaitwaje brother?
Anaitwa Juma.
Mashaallah. Nafurahi sana umekuja katika mkutano. Tunakukaribisha. Feel at home. Sawa brother?
Asante.
Mpe huyo brother yako. Brother, mimi naitwa Hamza. Wewe unaitwaje brother?
Naitwa Juma.
Juma. Msiwe mnadanganya hapo.
Sidanganyi,
Haya sawa. Amani ya Mungu iwe nawe.
nawe pia.
Nakukaribisha kwa mkutano. Haya, mpe huyo watatu. Brother, amani ya Mungu iwe nawe.
Nawe
Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
naitwa Ben.
Ben. Mashaallah. Sawa, karibu. Karibu Ben. Unajua Ben maana yake? Ngoja kwanza mwalimu mpe mic hii. Mpe mic. Ben. Unajua maana ya Ben? Ben maana yake ni bin, which means son of. Umenipata vizuri? Son of. Umeona kama ule mtoto anaitwaje, mtoto wa Yakobo, brother yake Benjamin inaitwa Ben. Bin inaitwa ni Binyamin. Sawa? Anyway, it doesn't matter. Tell me, uko na swali la kutuuliza brother?